Ya kubwa kabisa ni kwamba tuna mchezo wa kirafiki wa kimataifa kesho dhidi ya timu ya taifa, I mean dhidi ya timu ya ligi kuu ya Zambia. Timu hii inaitwa Red Arrows. Red Arrows ni timu ambayo inacheza ligi kuu ya Zambia na ni timu ambayo imeshawahi kuchukua ubingwa katika ligi ya kwao na sasa hivi iko katika pre-season. Ipo hapa Tanzania kwa takribani 10 days na vile vile wanafanya mazoezi katika uwanja wetu Azam Complex. Walikuja wakaomba, tukawapa kwa ajili ya kuweza kuunganisha urafiki na udugu wa kisoka. Kwa hiyo wako pale wanafanya mazoezi, lakini walijitahidi kuomba mechi kwa Simba, lakini Simba haikuwa tayari kutokana na ratiba yao iko tight kwa ajili ya ligi kuu Tanzania bara, na wao katika mbio za kutafuta ubingwa. Waliomba mchezo mwingine tena dhidi ya African Lyon, nao vile vile African Lyon nayo inapambana kuhakikisha kwamba inacheza na inabaki katika ligi. Kwa hiyo imekuwa very tight, lakini walipokuja kuleta ombi kwa Azam Football Club, sisi tumewakubalia kwa sababu Azam ni timu ambayo itawakilisha nchi katika michuano ya kimataifa, ni Confederation Cup. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mechi hii itakuwa na mwanga mkubwa na ndio itakuwa mechi yetu ya mwisho ya kimataifa kabla ya kuingia katika michuano ya kimataifa ambayo inatusubiri hivi karibuni. Kwa hiyo tunatarajia kucheza na Red Arrows kesho saa 1 jioni, na tumeweka viingilio vidogo cha shilingi 1,000 mzunguko na shilingi 5,000 kwa ajili ya VIP ili kuwapa nafasi kubwa mashabiki wa soka wa Dar es Salaam kuja kwa wingi uwanjani kucheza, I mean kushangilia timu na kuangalia Red Arrows how are they perform from Zambia, waione timu jinsi gani inavyocheza, inavyoperform, lakini vile vile kuangalia Azam Football Club kwamba tumecheza na Mamelodi Sundowns, the champions of South Africa, and tumetoka sare, lakini sasa tuna mchezo mwingine tena huu dhidi ya Red Arrows. Kwa hiyo mwalimu atasaidia kuangalia mapungufu na tunakwenda wapi. Lakini niseme tu kwamba kwa wachezaji wa Azam Football Club wanaosubiri mchezo huu kwa hamu kubwa sana, kwa maana ya kujua kabisa kwamba huu ndio mchezo wetu wa mwisho wa kimataifa wa kirafiki kabla ya kucheza michuano ya kimataifa ambayo tunaitarajia kuanza kati ya tarehe 10 mpaka 12 hapa nyumbani. Kwa hiyo tunautumia mchezo huu vizuri na tunashukuru kwamba timu hii ni timu ya jeshi, timu ya jeshi la anga la Zambia. Kwa hiyo ni watu ambao wako strong kama unavyoona timu za jeshi za Tanzania ziko strong kwenye physical. Matokeo is another issue, lakini physical wako fiti na tunatarajia kabisa kwamba tutapata competition kubwa kwa wachezaji wetu ili kuhakikisha kwamba tutapokutana na timu ambazo ziko strong tunakuwa tushapata uzoefu wa hali ya juu kuweza kucheza nazo na kuangalia tactics za mwalimu aweze kucheza na timu hizo za aina hizo kivipi. Kwa hiyo tunashukuru, tutamkosa John Bocco ambaye bado ni majeruhi, lakini ameanza mazoezi mepesi mepesi. Steven Kingu yeye bado hajaanza kabisa mazoezi, tunatarajia anamalizia wiki lake la mwisho kwa ajili ya kwenda kuonana na daktari, lakini vile vile kuangalia afya yake inaendaje, kwamba atarudi uwanjani au bado atamuongezea siku zaidi. Kwa hiyo hao tutakosa, lakini Abubakar Sure Boy amesharudi yuko uwanjani, Shomari Kapombe amesharudi yuko uwanjani, Steven mwingine ni Bruce Kangwa alikwenda kwenye CHAN amerudi na amecheza mechi yetu na Ruvu Shooting kutoka mkoa wa Pwani. Kwa hiyo it's our hope kwamba mechi itakuwa na challenge kubwa na lengo letu tucheze ili tuwape furaha mashabiki wetu wa Azam Football Club.